Nini unamchelewesha?
Bwana.
Sofia mwanangu,
Sitaki. Sitaki, ondoka.
nisikize mama. Wewe ni mwanangu na ninakuomba msamaha, tafadhali unisamehe.
Ni mzazi aina gani wewe?
Makosa
Unamwacha mamangu anateseka. Akinifundisha kati wewe huko.
niko chini ya miguu yako mwanangu, ninaomba msamaha Sofia, nielewe. Ninaomba unisamehe. Mzazi atabaki kuwa mzazi tu Sofia. Tafadhali mwanangu.
Baba, nimekusamehe.
Tafadhali.
Kwani maji yakishamwagika hayazoleki.
Umenisamehe? Nashukuru mwanangu. Nashukuru, tulia, tulia. Tafadhali nashukuru. Sikudhania kuwa unaweza nisamehe. Nakushukuru mwanangu.
Sawa. Kumbuka tu baba.
Nashukuru, lakini mimi ningekuomba haya yote tuyaache, tufuate tu kazi.
Sawa.
Kazi ndio jambo la muhimu sana. Ni sawa? Sawa, nitakurejelea baadaye.
Haya.
Sawa.
We? Sofia. Sofia.
Naam.
Ah, inakaa akili iko huko. Hey, una mawazo kweli?
Oh, Kazungu.
Inakaa. Eh. Naam.
Siko sawa.
Naona hauko sawa. Ha? Lakini wacha nikwambie hivi mwenzangu, usiwe na mawazo. Itapita tu. Najua hizi challenges hukuja ndo uwe strong. Sasa itabidi tu uvumilie.
Nashukuru kwa kunipa moyo na nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili nirudishe furaha yangu ya kawaida.
Aha. Mhm. Mhm. Kweli.
Sawa.
Ondoa mawazo.
Sawa.
Aha.
Unajua Kazungu, katika hawa majambazi na vile venye mkubwa tulivyozungumza, imebaki na nikoroga akili, manake tulimwahidi ndani ya siku 3 unajua.
Aha. Ah. Ni kweli mkubwa, hata nimepokea simu ambayo sijui ni simu ya nani. Simu yenyewe haina jina, lakini ameniambia hivi. Kuna watu ambao wanazungusha madawa za kulevya humu humu mtaani. Sasa sijaelewa kama ni kweli ama ni setup.
Kwa hivyo hiyo simu umeipokea kutoka kwa nani?
Siwafahamu.
Kwa hivyo hujui?
Nimepata tu kupigiwa simu.
Okay, sawa. Sofia! Sofia!
Yes.
Kuja. Ya, hapa kuna ripoti kutoka kwa Kazungu kwamba kuna watu ambao wamempigia simu ambao hawajui Na mwisho wa siku ni kwamba message yenye imepewa ni kwamba wanapenda kutumia watoto wadogo katika wale wenye wanatumia madawa ya kulevya. So wanapenda kutumia watoto wadogo kwa kusambaza hiyo madawa.
Kazungu, umepigiwa saa ngapi na lini?
Naam. Wamenipigia sasa hivi.
Inabidi tuchukue hii namba ili tuweze kuchunguza haraka iwezekanavyo, si ndio?
Naam.
Na ni kweli. Mimi kitu chenye nitafanya, wewe na huyu mtashikana mfuatilie hao watu. Unasikia?
Naam.
Mimi nitachukua hiyo namba na nitapigia makao makuu wajaribu kufuatilia, wajue mwenye anatumia hiyo namba ni nani na wanakaa wapi.
Naam.
Unanielewa? Kwa hivyo wewe na huyu itabidi mpigie huyo mtu mzidi kuzungumza naye kiasi cha kuwa sasa makao makuu wanafuatilia. Nafanyeni hiyo kazi kwa sahihi na mtoke na muende.
Naam.
Ni sawa?
Dan!
Lucy!
Dan, ni wewe?
Yaani sasa Lucy unafanya nini wewe hapa?
Mimi umeniingiza katika janga hili.
No, sikiza.
Kama sio wewe singekuwa hapa mimi. Umenisababishia maisha yangu yawe hivi, Dan.
Lucy, sikiza, sikiza Lucy nikwambie. Unasikia? Hayo yote yamepitwa na wakati. Kitu chenye kilioko sahihi ni kukaa na kuzungumza.
Uliniharibia maisha yangu. Kama sio wewe mimi singekuwa nafanya kazi hii, Dan.
Dan, tunasubiri nini?
Tafadhali.
Inafaa tumkamate.
Sikiza. Huyu mwanamke nina story yake ndefu sana. Namjua kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ushanielewa?
Dani, kama kazi zenu zitakuwa ziko hivi, mimi kazi zenu zitanishinda, sitaki.
Sikiza, sikiza Sofia, sikiza.
Shikamoo boss.
Marahaba. Dan.
Yes.
Kuna issue nataka nikwambie. Dan, nimetoka kukupenda sana.
Aha. Eti umetoka kunipenda?
Ndio.
Wanijua wewe?
Nimekufuatilia kitambo sana.
Kwani uko shetani wewe?
Si shetani.
Eh.
Mapenzi ni popote.
Wewe una mchezo wewe.
Si mchezo, nakupenda.
Hizo mambo zako sitaki kusikia.
Kwa nini?
Lucy.
Dan.
Yaani hapa ndio mahali unakaa?
Umefuata nini hapa wewe Dan?
Acha kuwa mkali hivyo Lucy.
Nakuuliza umefuata nini hapa ama umekuja kunishika?
Sawa, sawa, sikuletwa na hayo mambo. Mimi nimekuja nataka tuzungumze Lucy.
Umeletwa na nini?
Mbona unakuwa hivyo wewe?
Kuhusu nini?
Najua mimi mwenyewe ni kwa sababu gani. Tafadhali usiwe mkali. Utakuwa mkali hivyo mpaka lini wewe?
Nisiwe mkali? Unatarajia nisiwe mkali? Baada ya yote ulionifanyia nisiwe mkali?
Hayo yashapitwa. Ni jukumu langu baina ya mimi na wewe tukae na tuzungumze. Hii mambo izidi kuisha. Eh? Wewe fikiria sasa hivi wewe unaishi maisha kama haya. Unasikia? Yangu.
Maisha gani?
Hii maisha yenye unaishi si mazuri.
Maisha haya ulioniharibia.
Eh? Lucy, ninahisi uchungu. Ungelijua moyo wangu venye ndani ulivyo, ungeniuliza hayo maswali. Ninahisi uchungu. Kwa sababu ule uchungu wenye nasikia sasa hii na venye ambavyo nimekuharibia maisha na ni jukumu langu kuilinda nchi, ninajipata kuwa niko uchi. Ndio maana Lucy, mimi nimeamua kuja kwako tukae tuzungumze.
Kwa hivyo nataka kuzungumza.
Uliza tena. Si nimekuja kwa sababu hiyo mimi.
Ha, karibu. Karibu kae nikusikize. Karibu. Una lipi la kuniambia Dan? Kilichokufanya utoke huko ulikotoka mpaka ukanitafuta mpaka ukafika hapa kwangu?
Lucy. Lucy, naomba unisikize. Mimi nimekuja kwako kwa sababu ninakuomba msamaha. Niko chini ya miguu yako, ninakuomba.
Kwa yote ambayo nilikutendea, ninaomba unisamehe. Unasikia? Kwa sababu wewe ni mwanadamu, bado uko na maisha ya baadaye unastahili kuishi, Lucy. Unasikia? Sina la kukulipa isipokuwa nimeamua tu nipe ruhusa ndani ya moyo wako. Nijaribu chenye nitaweza nihakikishe kwamba utaishi vizuri.
Sasa ulikuwa unatarajia wewe Dan utoke huko utokako uje tu hapa uniambie eti naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kwa hivyo mimi nishangilie, Dan amekuja na ananiambia nimsamehe, tayari kirahisi rahisi mimi nikusamehe. Unaona ulifanya vizuri sana.
Nimekwambia ninajihisi vibaya, Lucy. Unasikia? Kukurepu nilikurepu wakati huo. Chenye kiko sahihi ninakuomba unisamehe. Tuanze maisha mapya. Mimi sahihi nimeamua kugharimikia maisha yako, nikuweke katika maisha mazuri. Hebu nipe nafasi kwanza nione.
Sawa.
Uko tayari?
Nakupa hiyo nafasi.
Umenipa nafasi. Yes.
Nakupa nafasi kwa maisha yangu, lakini kwa kazi yako mpaka tujaribu.
Come on.
Sawa.
Sawa sawa.
Dani! Unafanya nini hapa Dani?
Sasa Rehema, unakuja kufanya nini wewe?
Unajua una laana wewe Dani.
Ndio. Sasa hiyo ndio imeletwa na nini tena?
Dani ulitembea mtoto wako.
Sasa wewe ni maneno gani yenye unazungumza sasa hiyo?
Dani. Dani uko na laana wewe.
Sikiza tafadhali, hiyo mambo yaishe bana. Hiyo kwani mimi nilijua? Mimi sikujua kama ni mtoto wangu. Unasikia?
Hukujua yule mtoto wako?
Sikujua kama ni mtoto wangu mimi. Wewe sikiza.
Hebu. Mambo gani hayo nayasikia we Dan?
Sasa sikiza Lucy tafadhali.
Kwa hivyo ulikuwa umetoka huko kote kuja kunitafuta mimi undani Dan?
Sikiza. Nisikize, nisikize.
Nikusikize nini? Mimi mambo yako mimi sitaki.
Wewe sikiza. Wewe nitakuumiza wewe, wewe nitakuumiza. Wewe ni mwanamke. Wewe nitakuumiza tafadhali. Unasikia? Nitakuumiza. Ama unataka nikushike nikuweke ndani wewe mwanamke?
Simu yako.
Nakuuliza, unataka nikushike nikuweke ndani? Eh? Unataka nikushike nikuweke ndani?
Nenda. Nenda, nenda huko.
Nitakuumiza wewe. Wewe ni mwanamke tu. Watu wengine hata sielewi.
Yaani ndo ule Dani na jangili tunayemtafuta kila siku. Huyu Dani naye anisinya kweli. Yaani kila gaidi tunayemtafuta antembea na yeye. Huyu Dani naye apenda wanawake huyu. Hata inaweza kuwa hao polisi wenzetu wameuawa ni hivi hivi hizi ujinga zake.
Sofia.
Naam.
Hebu njoo kidogo, keti hapo. Nakuuliza kitu. Sofia.
Naam.
Za huko.
Kuko poa.
Uko vizuri kabisa?
Mama tu usiwe na wasiwasi.
Si unajua mwanangu, unaona kama ule wakati ulikuwa mgonjwa mwanangu wewe.
Mimi nashukuru Mungu sasa niko sawa, hata usiwe na wasiwasi.
Nikana ulipigika sana.
Mama, usinikumbushe bwana.
Halafu wewe na Dani vipi?
Mama, mimi na Dani mbona sikuelewi?
Sasa mwanangu, naona wewe uhusiano wako na Dani omba uishi.
Mimi na Dani tushaachana kitambo, na pia isitoshe Dani mwenyewe ana hukumu yake. Kwa eti mimi na Dani hata utoe kwa akili kabisa.
Na una hakika kabisa?
Mama, mwanzo usinikumbushe, mwenyewe nina machungu yangu.
Sasa ngoja nikwambie hivi. Nitamtafuta Dani. Nitamtafuta Dani na nitamvuruga Dani.
Mama haina haja mtafute Dani. Wacha nikupe namba yake ili uweze kumpigia. Sawa?
Nipe namba yako.
Haya. 07 02 90 97 35.
Sawa sawa. Tapambana mimi na Dani.
Sawa mama.
Wewe mzee, wewe. Hebu simama hapo. Unakwenda wapi sasa hivi? Usiniulize na shida gani. Hebu leta bagi hapa. Leta bagi mzee. Leta mzee. Acha utafaru, acha utafaru. Twende mwizi.
Mzee wangu uko sawa?
Niko sawa mama.
Haukumia?
Sijaumia tafadhali.
Asa, unapotembea uwe makini kwa sababu huu mtaa umejaa huni sana.
Kwani mtaa umebadilika sana siku hizi?
Umebadilika tena sana.
Okay, asante.
Madamu hujaumia mimi nitashughulikia sawa?
Naam.
Niambie mpenzi.
Mpoa.
Vipi unaendelea?
Sina neno.
Uko tu mzima?
Niko poa. Kazi?
Kazi tu iko chonjo. Nikukumisi tu kiasi ndio maana.
Naona una free, ni popote nitakapokuita waje. Nisikia raha sana.
Sio free vile. Kazi zetu unajua huwa tunakuwa busy kila wakati, lakini sasa kwa sababu ya kuwa umeniita inanibidi pia nitekeleze wajibu wangu kwamba umeniita naja.
Vizuri, nafurahia sana.
Kidogo, samahani nipokee simu tafadhali. Hello? Sorry? Nani mwenzangu? Rehema? Sawa. Sawa. Niko mahali kidogo nitakuja. Ni sawa sawa.
Nani?
Ni mtu tu mwenye amenipigia. Ameniambia kuwa anataka anione tuzungumze. So najua hizi kazi zetu pia huwa zinachangia sana kushikana na watu, kuzungumza. Inaweza kuwa labda na ripoti yote anataka kunijulisha na mimi sijui. Lakini tuachane na hilo. Haki, ningependa tu, ningetamani sana kwanza nijue nyumbani kwenu.
Usijali, utajua siku moja. Nitakuja nikuchukue na nikupeleke.
Mapenzi yako ndio nafurahikia. Lakini nikuulize hivi tu. Unajishughulisha na nini hasa?
Biashara tu, ndogo ndogo tu.
Wow. Ni mtu wa biashara. Kwa hivyo nilishikana na mwanabiashara. Ni sawa sawa. Na nyumbani?
Nyumbani ni hapa hapa mjini. Huko siku moja nitakuchukua nikupeleke nyumbani.
Wow.
Njoo hapa. Njoo hapa. Umebeba nini hapa? Hebu nione. Hii ni nini? Nakuuliza hii ni nini? Vitu gani hivi?
Si uangalie tu kuna maji.
Niangalie nini? Si uniambie nini hapa umebeba hapa ndani?
Angalia wewe mwenyewe.
Shika bagi lako ni hapa. Siku nyingine ukiitwa usi.
Dani, chini nimekuitia hapa. Dani, naomba msamaha kwako.
Kwanza usinishike. Msamaha, kama unaomba msamaha mbona nishakusamehe kitambo. Lakini hii masuala ya mapenzi singependa yawepo tena.
Umaanisha nini ukiongea hivyo?
Unielewe, unielewe Rehema. We ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Siwezi kaa na mambo ambayo yanabaki kwa moyo nikisema kwamba ati labda pengine sitokusamehe. Lazima nikusamehe kwa sababu ya kuwa nitoe ule uvimbe ulio moyoni. Ushanielewa?
Usiongee hivyo Dani. Usiongee hivyo. Ukiongea hivyo wazidi kunikoroga. Mimi bado nakupenda moyo wangu wote Dani. Nakupenda Dani.
Masuala ya mapenzi nimekwambia tuachane nayo kwa sababu Sofia, nafikiri Sofia atatoka tuambiaje sisi?
Mambo ya Sofia achana nayo. Achana mambo ya Sofia. Hayo naomba tu usahau Dani.
No. Usinipigie magoti mimi, sio Mungu. Unaambiwa msujudie Mungu peke yake, unanielewa?
Ini mama kana nani mpina manani. Nilifanya hivi mimi jamani mama. Sikubali. Dani, haya. Hoja jinsi ninavyokupenda Dani, lakini mama, mbona unanifanya hivi ama mimi si mtoto wako?
Oh! Sofia.
Oh, Kazungu.
Naona umechangamka na kazi.
Ndio hivyo mwenzangu, siwaelewa tena.
Ah, Sofia, wapendeza kweli.
Wewe Kazungu afurahisha kweli.
Mtoto mzuri kaumbika.
Ona mchezo mwingi Kazungu.
Si mchezo mwingi nawe.
Vipi utokako?
Ona nitokako kuzuri. Lakini nikuulize. Ile story yenu na Dani, kweli wamwamini Dani? Dani ni babako kweli?
Mimi namwamini kwa sababu Kazungu, kumbuka mimi nilikuwa namtafuta babangu kwa muda mrefu na sasa nimempata. Hata kama naona aibu, lakini kumbuka yule ni babangu mzazi.
Wacha nikwambie. Unajua Dani kila mtu yeyote ninayemshika, yani anamjua. Sijui Dani wanajuana na watu wangapi katika huu mtaa. Dani ajuana na watu wengi yule. Mimi simwamini Dani.
Babangu ni maarufu, kwa hiyo lazima ajuane na watu.
Hata kama ni maarufu lakini mimi simwamini Dani.
Sasa wewe usimwamini, mimi namwamini. Si mimi ndo ni babangu. Wewe kinachokuma ni nini?
Aha. Haya sawa, kama wamwamini. Sikupingi, chaguo lako la moyo ndo hilo.
Sawa.
Lakini nikuulize hivi, jamani mtoto mzuri. Jamani wapendeza.
Kazungu.
We mtoto mzuri.
Kazungu, tuheshimiane.
Nikwambia nimekupenda na maanisha nawe jamani. We mtoto mzuri jamani.
Eti. Hebu niache.
Sofia.
Wewe nini?
Wapendeza we mtoto mzuri jamani. Nimekutamani. We mtoto kaumbika.
Usinishike Kazungu, nimesema toka haraka.
Wanza kunisuta Sofia.
Si utoke.
Ah, wanisuta.
Na ukiendelea hivyo nitamwambia babangu ili akufute kazi.
Ah, we nawe jamani, namaanisha kwa moyo. Mimi nakutaka,
Kazungu, nimesema toka nje.
Ah, sawa. Wanisuta mimi?
Hebu nenda.
Sasa najua Lucy.
Sijui.
Asante. Mimi napenda mtu wa kunimind kama wewe. Takuwekea security ya kisawasawa.
Kweli?
Haki mrembo.
Asante.
Venye nimeamua kuishi na wewe kuna shida. Emu nimebanwa kidogo. Niwie radhi tafadhali.
Sawa, basi usiende kukaa naye.
Naja. Najua.
Shakula vitu vyako wewe.
Pole.
Sawa.
Samahani.
Bila samahani.
I love you.
Ah, Ramso.
Yeah, niambie baby.
Mambo.
Poa. Mbona uko hapa?
Nilikuwa na yule jamaa hapa, nilikuwa najaribu kumuingiza box sababu ile deal yetu.
Oh. Oh.
Kwa hivyo usijali.
Mimi sikujua. Nilikuwa napitia tu unaendea mahali. So acha mimi nifike huko sawa? Wewe endelea sawa?
Sawa. Haya.
Mrembo, hakuna mwenye anaweza kukuacha. Ah, nimekuja. Na haujamaliza.
Ah, bado kidogo namaliza.
Sawa. Niambie.
Poa, tuendelee kunywa maliza tuende zetu. Time zimeenda.
Kwani mwenye duka yuko wapi?
Sijui ameenda wapi sasa hivi.
Atakuwa sana wewe.
Unajua kuna kitu nilikuwa natafuta.
Tafuta nini tena Dani wewe?
Lakini hata sijui sahihi kama inaweza patikana. Sasa mwenyewe hata hayupo. Okay, sawa sawa, lakini haina shida.
Na nikwambie mzee. Unajua Sofia mimi nimempenda.
Sofia umempenda?
Yeah, namaanisha.
Sikiza. Masuala ya Sofia ni ya wewe na yeye. Singependa unihusishe kabisa ndani.
Wewe ni mwenzangu jamani.
Ndio, lakini uelewe kwamba mimi na Sofia ni nani.
Ndio nakuomba nisaidie bado.
Wewe kama unampenda Sofia, zungumzeni na muelewane nyinyi wenyewe kwanza.
Kazungu.
Ushafika.
Sofia, watokea wapi?
Na Natoka huku. Bahati nzuri nimewapata hapa.
Furahi kukuona siku zote.
Kasungu.
Naam.
Uache kumsumbua babangu.
Haina shida Naam.
Zungu. Kama nikukupenda mimi nishakupenda.
Wamaanisha ama unizingua?
Ukweli.
Uko sure?
Kwa kweli. Ndio maana sitaki msumbue tena babangu.
Ah, nafurahi kweli.
Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 11 inasema, heri ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Haleluya. Sema ya kuwa heri ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno ovu kwa ubaya kwa ajili ya jina lake. Amen.
Pastor.
Amen.
Asante kwa hilo.
Amen.
Tuna haraka na kazi sahihi na tumeitwa mahali ambapo sasa
Lakini utambue ndugu yangu, kazi sio sawa sawa.
Ni sawa.
Utambue kuwa Mungu anaposema tu stop, kazi yako inaisha na wewe unaenda mbinguni. Amen.
Wacha tufanye hivi. Tutakutembelea. Kanisa lako liko wapi?
Kanisa langu liko hapo Mwembeni hapo nyuma hivi.
Okay, sawa, tutakuja tutakutembelea.
Amen. Lakini utambue kuwa Mungu ni mkubwa.
Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki.
Unafanya kazi nzuri.
Amen.
Hawa wenzangu hawa kila siku wanapingana, lakini Mungu akufanyie kazi nzuri.
Mungu akubariki. Mungu awe na wewe.
Endelea kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Unaje kuhusu maisha yetu kwa sasa?
Poa.
Maisha mazuri. Kitu mimi kwa tuna nakuambia. Unaje tukioana?
Ah, utasikia raha nakwambia. Hata nilikuwa nangojea hivyo niambie, lakini naona wachelewa kuniambia.
Hapana baby, nilikuwa nasubiria maisha yakishashika vizuri tuoane.
Sawa.
Alafu unaje hii kazi tukichukua ikiwa mikononi mwetu?
Ah, nakwambia nitafurahi.
Tatukoma.
Utakoma hao.
Ndio maana nakupendea hivyo kwa huwezi niogopa lolote.
Hata mimi nakupenda.
Napenda sana baby.
Napenda pia.
Hamisi. Kazi gani sasa hii?
Kwa mazungumzo yetu bosi.
Biashara ama?
Ndio bosi.
Wakaa hapa story mapenzi tu.
Hapana bosi. Kwa tuongea kuhusu biashara bosi.
Kuna mtoto atakuja ataleta mzigo. Uhakikisha umeenda unakotakana.
Sawa bosi. Ukifika mzigo utaupeleka, utafika kwa usalama na kwa wakati unaofaa bosi.
Usikose kupeleka na uhakikisha umefika salama.
Sawa bosi wangu. Bosi, Pata ule mzigo ulioahidi.
Naam.
Nataka niufikishe haraka niwezekanavyo, maana masaa ya polisi tayari yameshafika.
Mzigo ushafika. Napenda sana kazi yako.
Sawa bosi.
Ngoja nikuchukulie.
Sawa bosi.
Hamisi! Hamisi, niache! Niache! Hamisi!
Lucy, Lucy. Harakisha, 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 harakisha. Ah, niambie babangu.
Nashukuru tu sijui.
Mimi nilikuwa najua tu naja kukosa tayari. Ume nakupata ndo watoka kitandani.
Inaonekana hata kuchelewa kwangu huko kuamka ni sababu ya ujio wako.
Kweli.
Haya, umekuja ni zile mbio zako ama umepata likizo?
Mzee, ningetamani sana hata kama ningepewa likizo, ningepewa likizo, lakini sasa ni hivyo tu. Chenye ambacho kimenifanya mpaka nifike hapa ni vile nimekimbia mbio, kwa sababu natamani mzee wangu angalau nimeona. Uliniambia kila siku niwe naja nikija. Ndio sasa.
Umefanya vizuri, umefanya vizuri sana. Nina machache nitakueleza ili ule wasiwasi wangu na wewe wasiwasi wako kidogo utakuwa umepungua. Ni siku nyingi sijakuambia, nyinyi mlizaliwa wawili,
Wawili?
wewe na dada yako mdogo. Kwa sababu ya maisha na mfarakano ulivyotokea hapa nyumbani, ilibidi mamako atoroke na mdogo wako. Nilishindwa na kukueleza mapema kwa sababu nilijua tu wewe utakorogeka na elimu yako. Mbali na elimu, kutafuta kazi pia ingeshindikana kwa sababu unatafuta mamako na dadako mahali wali. Ikiwa mimi sielewi ni wako ndani ya nchi ama nje ya nchi mahali walipokimbilia. So ilinibidi nikae kimya, nijikaze ili ufuate mambo yako, kisha unapokuwa mkubwa kama sasa ndio nakueleza kwamba una dada yako. Je, mbali na hayo, kufikia sasa unafikiria nini kuhusu kuoa?
Unajua babangu, kwanza kitu cha kwanza umenikoroga.
Hilo ni jambo la kawaida.
Umenikoroga. Mimi nimeishi nikijua kwamba babangu ni mimi peke yangu.
La hasha.
Sasa kwa sasa hivi babangu hata kama ni huyo dadangu nitamtafuta wapi?
Kama mimi nilishindwa, sidhani kama utampata. Lililopo ni kwamba, je, umeshapata mchumba ama bado? Ni aibu sana mimi hata nikikosa aspirini nitafute mtoto wa jirani kumtuma. Fikirie kwa makini.
Okay. Nitakwambia hivi babangu. Swala hilo hata mimi pia nilikuwa nalifikiria kama venye ulikuwa unalifikiria. Shida ni kwamba sasa hii ni akili sasa umenikoroga, lakini haina budi pia hata kama nikikuelezea nitakuelezea. Mimi kuhusu mambo ya mchumba, okay, naweza sema yupo ama hayupo, ila tu mimi nimempenda na nimemuelezea, sijajua katika maoni yake amefikia wapi. Unaona, manake mpaka nimsikize kwanza yeye mwenyewe pia, je, anakubali ama hakubali?
Yenyewe kukubali kwa binadamu ni mpaka usisitizo wako. Iwepo hutakuwa na umakini wa kusisitiza hilo jambo, unalizungumza leo, unamaliza mwaka, kama ujio wako wewe hapa unakuja kama mpita njia, basi itakuwa vigumu kukuelewa.
Okay, ni sawa mzee, wacha tufanye hivi. Mimi nimekuwa sasa ni mtu mzima, najitambua.
Naam.
Kwa hivyo swala la kuhusu mchumba niachie, lakini chenye ambacho kinaniumiza ni juu ya dadangu, isitoshe mamangu. Siwajui mahali walipo wako hai, sijui mahali walipo wako wapi.
Mimi nimewatafuta kwa nguvu sana, nimejibidisha sana kuwatafuta na nikajikaza, ili mradi wewe nisikuambie ukiwa bado kijana.
Ni sawa mzee, mimi nimekuelewa, niachie mimi.
Naam.
Mimi si nimesoma na sasa naitumikia serikali.
Ndio. Naam.
Kitu ambacho mimi nitafanya, nitahakikisha kuwa nimemtafuta mamangu, nimemtafuta dadangu na nitakuletea.
Nitashukuru sana.
Nitajaribu ninapoweza baba.
Ni milima tu ndio ambayo haikutani.
Ni kweli.
Naamini iko siku moja tutakuja tutakutana.
Ni sawa.
Joka, ndio mkubwa. Nunde.
Ndio mkubwa.
Kufikia sasa kazi nimetia katika himaya yangu. Yule bosi tushamaliza na plan zetu zinaenda kama vile vile tulivyopanga. Sawa? Sawa sawa mkubwa.
Hato! Hato! Hato!
Safi sana. Mkubwa. Ulikimbia lakini leo umeingia katika himaya yetu. Utoki ukiwa salama. Joka, kuanzia sasa tunaanza kazi yetu. Tutahakikisha polisi moja baada ya moja tunawamaliza. Ndio mkubwa. Na huyu ndio wa kwanza amejileta katika himaya yetu. Ndio mkubwa. Tutahakikisha hatatoka salama katika ngome hii.
Wewe ndio mkubwa wewe. Ngoja.
Mkubwa, nini unamchelewesha? Hapana. Huyu tayari ashaisha huyu. Shamalizana mchezo.
Inuka tena.
Wajifanya jabari sana wewe. Pumbavu.
Dan, nimepata habari kwamba Kazungu amekamatwa na majambazi.
Ati?
Nataka ndio tukamsaidie tena sai sai.
Yaani Kazungu amekamatwa na majambazi? Hiyo ripoti umepata na nani wewe?
Nimepigiwa simu kwamba kuna rafiki yangu amemuona akikamatwa na majambazi. Na inafaa tuondoke saa hizi.
Punguza pressure basi. Tafadhali punguza pressure.
Kwa nini punguze pressure tena tukamuokoe?
No. Ikiwa yeye amekamatwa, punguza pressure na tujue tutapanga vipi venye tutavamia pale mahali. Kwa sababu huwezi toka na pressure hiyo Sofia na uivamie tutauawa.
Haya, tunapanga nini?
Okay, sawa. Tulia.
Habari ya saizi mzee?
Salama mzee.
Hujambo?
Nashukuru.
Samahani mzee wangu kwa usumbufu. Ninaomba tushirikiane kidogo kwa neno. Unajua mzee, katika hii dunia tumeletwa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kuliabudu jina lake. Siku ya leo wacha nikusomee katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18. Unasema ya kuwa, haya njooni tusemezane, asema Bwana, hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen. Kwa hiyo mzee wangu, nataka kueleza haya ni kwa sababu gani? Kwa sababu wazee wa siku ya leo wanaonekana wengi wenu kuwa ni wachawi, wengi ni watu ambao hawana maana. Amen. Ndio maana unakuta vijana wengi siku hizi wamechukia wazee, ni kwa ajili hiyo. Lakini pindi tu unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, hapo ndipo maisha yako yanapobadilika. Amen. Kwa hiyo ninakusihi kwa rehema zake Mungu, wala sio kwa nakulazimisha mzee wangu, ukapate kumpokea Yesu ili nawe ukapate kuona uzuri tunaosimulia siku ya leo. Je, uko tayari mzee wangu?
Naam, niko tayari.
Sasa ni vyema, Mungu akubariki mzee wangu sana. Ninaomba tuandamane ili nikapate kukabidhi mbele ya madhabahu ya Bwana. Twende zetu.
Lakini niishi maisha gani mimi? Maisha bila mama, bila mama, maisha gani haya lakini? Hai. Sitakubali. Lazima nipate mama. Lazima nende nimtafute mamangu. Lazima mamangu nimtafute. Sitakubali. Mimi naenda. Naenda. Nitamtafuta mamangu.
Simu uliopiga gari imefika wapi?
Bado hawajaleta gari bana. Hata wananishangaza kabisa.
Kumbuka hawa tayari tushawaua. Eh? Iza kwa wana wenzao wako area. Tukija kama tu hapa.
Hata sijui tufanye.
Mama! Umekuja fanya nini hapa?
Ah, hapa ni kwetu.
Ni kwenu kivipi?
Usinande ni mamangu.
Hapana.
Usinande ni nyanyako.
Usinande ni mwalimu, sio nyanyangu.
Kuna nini kuhusu Nonde? Kitu gani kimemsibu Nonde? Mbona mnalia mniambie?
Nimechanganyikiwa sasa.
Kitu gani kimemsibu Nonde?
Kuna nini mzee?
Nonde ni mama yako.
Eti
Nini kimemsibu Nonde?
Mzee, samahani mzee. Hebu nieleze kuna nini? Mbona sielewi? Naona tu machozi ya watu.
Hebu niambieni kitu gani?
Kumbe ni babangu.
Mama, mimi sikuelewi.
Si makosa yako Dani. Makosa yalifanywa na mama yako alivyotoka nyumbani na kukimbia na dadako.
Mama, huyu ni
Haina haja ya kulia.
Shida baba, nimetembea na mtoto wangu.
Eti
Dadangu pia. Na hata mamangu.
Umefanya nini?
Bora nife kuliko hii laana.
Hapana, hapana Dani, usiseme hivyo. Hapana, Mungu wetu ni wa rehema.
Hapana, hakuna kuongea, bora kufa.
Mungu wetu ni wa rehema.
Si makosa yako. Sasa ni wakati wako umefika. Huu ni wakati umefika kabisa kwako Dani, kumkimbilia Bwana Mungu wako.
Amen. Uko sawa mzee. Hapo umesema kweli. Wacha tukapate kupata maandiko.
Poleni sana.
Asema Bwana, utanirudia mimi, na kama ukitaka kuiondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo utaondolewa. Nawe utaapa hivi, kama Bwana aishivyo katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa watajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hii ni laana iliyo kuu, lakini hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu wetu. Ndipo anasema kuwa ukitaka kurudi utamrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasubiri nini, Pastor?
Amina, amina. Umefanya uamuzi mwema sana. Umefanya Amina.
Niombe.
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Wacheni wote tukapige magoti na tukapate kuomba. Tupigeni magoti. Tukainue mikono yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe mkombozi mwenye haki, Mungu mwenye nguvu, tazama na kabidhi familia hii mbele zako Jehova. Tazama ni laana imewakumba, lakini wewe Mungu haushindi na lolote. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kuteswa kwako sisi tumepata uponyaji. Wacha ukashuke ukapate kuondolea laana, ukapate kuwasaidia Mwokozi, kwa maana wewe si mwepesi wa hasira, bali mwingi wa rehema. Kapate kufungua kila vifungo, kapate kuwasaidia na kuwakomboa, kwa maana peke yako unastahili Jehova. Mwanzo wa sasa wakapokee neema mpya ya maisha, mwanzo wa sasa wakapokee maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo wa sasa Jehova, na wakabidhi wako mikononi, wacha wakawe wenye furaha, wacha ukuu wako na upendo ukashuke ni kwa ajili yao, ukawaondolee laana Baba, kwa maana wewe ni Mwokozi usiyeshindwa. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa rehema na anawapenda sana, anawapenda sana. Mungu anawapenda, Mungu anawapenda, Mungu anawapenda. Msilie tena, msilie, msihuzunike. Mungu anawapenda. Mungu anakupenda mzee, Mungu anawapenda. Oh Jesus, glory to God. Hapana, usilie, usilie. Rehema ya Mungu juu yako. Usilie, jikaze.